Kakataa, yuko tayari hata afe, sio kumpigia simu Kidude.
Da, shemeji yangu anaumwa na maana siwezi tena kupeleka biashara Kenya. Si nitafanyaje? Na mimi nilikuwa nishaanza biashara yangu, biashara yenyewe ndo imesimama. Sasa nitafanya biashara gani sasa? Maana mimi nishazoea kufanya biashara, yaani kukaa bila biashara hata sijazoea. Shemeji mwenyewe anaumwa alafu hata haponi, yaani ananichanganya kama nini. Na Kenya yenyewe ananitegemea niwapelekee biashara dagaa mchele, alafu mimi mwenyewe sina hata hela, nina sina hata biashara kuniingizia kipato. Si nitafanyaje? Yaani nachanganyikiwa. Ah. Nishapata wazo. Yaani wazo limekuja hapa hapa, yaani limekuja hapa hapa muda huu. Yaani muda huu wazo limekuja. Sasa shemeji si anatoa moshi puani na mdomoni? Ndio. Yaani amekuwa kama kivutio vile. Sasa hapa natafuta watu chapchapu wanakuja kumwangalia shemeji. Wadogo wanamwona kwa jelojelo, wakubwa bukubuku, najipatia kipato. Napata hela chapu kwa haraka muda huu, naenda kutafuta watu sasa hivi waje wamwangalie shemeji anavyotoa moshi puani na mdomoni.
Wabaya, BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wana wabaya.
Kikaragosi, bado tu hiyo simu haijaita?
Ndio madam, hajakutafuta wala message sioni humu.
Sawa, ila mimi kiukweli nimechoka. Nimechoka kukaa na kichungu kichwani mwangu. Nimechoka mimi. Yaani hapo unavyoniona huu moto umeingia kwenye ubongo, umenivuruga mpaka kwenye nyau zangu. Nahisi mwili mzima mpaka joto yani. Na ndio maana nimechukua jukumu la kutoka huku kuja kukaa kwenye haya maji kama vile mamba yani. Unajua nimechoka sana.
Komaa madam, ukikitua tu iko chungu chini, yeye kule anapona.
Atakuwa kama kivutio cha ndani vile. Sasa hapa ngoja nikawaite watu waje kwa wingi, waje wamwangalie shemeji nipate hela. Shemeji mpaka akija kupona tayari mimi nina mihela kibao, nishajenga na mjengo wangu. Ngoja nikawaite watu waje wamuone. Alafu nitawadanganya shemeji anakohoa pesa. Najua watu kibao wataitana, watajua watu kibao kuja kumwona mtu anayekohoa pesa. Wakifika pale wanakuta mtu mwenyewe anakohoa moshi tu. Najua atachachamaa, atadai viingilio vyao, na akidai viingilio vyao atakuta nishasepa zangu Nairobi, nishanunua mjengo wangu huko kwa viingilio vyao. Mina akili. Ngoja niende haraka haraka nikatafute watu waje wamuone shemeji. Anatoa moshi tu, anatoa moshi tu kama treni bovu.
Kikaragosi, tufanye plan B.
Plan B?
Plan B ni hatari sana. Ni hatari sana, sio kama unavyofikiria wewe. Plan B tukifanya, yule mtu anaweza akafa ndani ya masaa 6. Na yule baba alivyokuwa kaidi, sidhani kama atakutumia meseji wala kukupigia. Na inaonekana yupo tayari kwa lolote, hata kufa. Kwa sababu mimi nilijigeuza kuwa mjusi na nilisikia alivyokaidi amri kwamba hawezi kutafuta. Sasa basi, naona haina umuhimu kufanya hii plan B kwa sababu akifa hautofaidika na chochote kile.
Bora tukose wote. Fanya kama nilivyokuambia Karagosi. Nenda.
Vipi? Wewe unishangaa hivyo? Hunijui? Hujawahi kuniona? Hunifahamu au?
Kipi kimekuleta?
Yaani mwenye nyumba anaulizwa nini kimekuleta? Nimekuja kwangu, hapa ni nyumbani kwangu. Sasa unaniulizaje kipi kimenileta nyumbani kwangu?
Lazima nikuulize kwa sababu mara ya mwisho uliondoka ukaniacha mimi na bibi yangu, ukaenda kuishi mbali huko. Sasa bibi amefariki, wewe ndo unakuja. Ndio maana nakuuliza kipi kimekuleta?
Wewe usinipandishie sauti.
Mwenyekiti, kwani kuna nini? Mbona umenipigia simu nyingi mpaka nimechanganyikiwa? Shida nini?
Kijana, hali ya Adery imebadilika ghafla. Mwili wake umebadilika, amekuwa kama mzee mwenye miaka 90. Sasa nisikilize. Huyu jamani wa kufa muda wote kuanzia sasa hivi.
Subhanallah.
Tusiruhusu afie humu ndani. Ninahitaji tumpeleke hospitali kama Geresha. Akifia hapa tutalaumiwa sisi majirani kwamba hatujampeleka hospitali.
Labda unisikilize Kasongo. Pamoja na yote yaliyotokea, bado itabaki mimi ni babu yako na nitaendelea kuwa babu yako, hata kama kuna maneno ya ajabu ajabu ambayo ulikaririshwa na bibi yako, hawezi kubadilisha mimi kuwa babu yako. Labda nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ulikuwa ukijui. Mimi na bibi yako maelewano yetu yalikuwa ni madogo sana sana, na ndio maana nikaamua niondoke nikaishi mbali na hapa, na nilifanya hivyo baada ya kugundua anataka kunitumia mimi kwenye mambo yake, baada ya yeye pia kujua kwamba mimi na kitu cha kipekee ndani yangu, na kitu hicho hicho nilicho nacho mimi ndio ambacho wewe mjukuu wangu pia unacho. Mimi niliondoka kwa sababu bibi yako alitaka kunitumia kwenye mambo yake ya kichawi, mambo mabaya, mambo ya kuumiza watu, mambo ya kuua watu. Mimi sikupenda, nilikamua kuondoka, na ndio maana mwanzo nimekwambia hatukuwa na maelewano mazuri mimi na bibi yako. Lakini pia siku zote nilijitahidi sana kuzuia au kumzuia asikutumie wewe mjukuu wangu katika mambo yake ya kichawi. Na ndio maana niliposikia amefariki Yaani ameuawa na wachawi wenzie. Nikaamua sasa nirudi kwenye mji wangu. Kwa hiyo kuanzia muda huu tutaishi wote, mimi na wewe mjukuu wangu.
Hayo maneno yako hawezi kuniingia akilini mwangu hata mara moja. Na kuchukia. Ondoka nyumbani kwangu. Nimeshazoea kukaa peke yangu.
Nyumbani kwako? Hivi wewe hata bei ya tofali unaijua kweli? Au unafikiri nyumba naota kama uyoga? We, unaenda wapi? Wewe, sina kuuliza unaenda wapi?
Naenda kanisani kusali jumuiya. Nikitoka hapo naenda msikitini kusoma Qur'ani.
Unajibu nini wewe? Kitoto hiki si kimeharibiwa na bibi yake.
Samahani dokta, naweza nikaingia kidogo?
Karibu.
Alumba ardhi na mbingu, yaloyumba shida. Alumba mbichi na mbivu, yaloyumba furaha.
Afadhali mwenyekiti umekuja, maana niliuliza pale mapokezi nikaambiwa haupo. Ni bora umekuja.
Ni kweli dokta, shati yangu wakati namleta mgonjwa ilitatuka, ikanibidi niende nyumbani kubadilisha.
Aha, sawa sawa. Sasa kama unavyoona hali ya babu sio nzuri, na sisi tumejaribu kwa uwezo wetu, tumemfanyia vipimo vyote vya awali, lakini majibu yake hayaridhishi. Kwa hiyo tumekaa tukashauriana na wenzangu, kwa hali ya babu hapa imetubidi tumwandikie rufaa ili apate transfer kwenda hospitali kubwa huko akapate vipimo vya juu zaidi. Naomba majina yake na umri wake. Majina yake mawili.
Niweze kuwalea wanangu wabaya, binadamu wabaya.
Anaitwa Adeli William.
Adeli William.
Yeah.
Umri wake?
27.
Huyu mzee ninayemwona hapa ana miaka 27. Mwenyekiti, mimi na wewe tuna utani?
Dr. Zena, mimi na wewe hatuna utani na wala hatujawahi kutaniana. Lakini huyu unayemwona hapa sio mzee. Ni kijana mdogo tu mwenye miaka 27. Na mpaka nafika hapa kuna mambo mengi sana yametokea. Naomba nisiendelee kutoa story ya kijana, maana nitakuwa natoa siri zake za ndani. Sio mzee kama unavyomuona na kumuita. Huyu ni kijana mdogo tu mwenye miaka 27.
Nakuja.
Wabaya.
Wewe vipi? Vipi?
Samahani. Shikamo.
Una shida gani?
Eti nimemkuta Kasongo.
Hayupo.
Kaenda wapi?
Sijui, kwa sababu ametoka hapa na hajaniambia anaenda wapi. Una shida gani?
Kuna jambo limejitokeza, afu aliniambia anaweza akanisaidia.
Jambo gani hilo? Na Kasongo ametoka hapa na hajaniaga, hajaniambia anaenda wapi. Ila ungeniambia hilo jambo, sababu hata mimi naweza kukusaidia. Na hata kama hutaki kuniambia, macho yako tu ukitazama kwenye macho yangu mimi naweza nikajua jambo lako.
Utalijua? Hapana.
Wewe, wewe, we! Rudi.
Tumeweka kikao kifupi mimi pamoja na wenzangu. Hatukufikia mwafaka. Ndipo tukaamua kumpigia daktari mkuu na kuja na maamuzi ya pamoja. Samahani kwa hili nitakalokuambia. Uamuzi tuliofikia mimi pamoja na wenzangu ni kwamba inatakiwa umuondoe mgonjwa wako hapa hospitalini kwetu haraka iwezekanavyo.
Halo.
Binadamu wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wanangu wabaya. Binadamu wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wanangu wabaya.